Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, na karibu katika habari za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Juma Kapalatu. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha baadhi ya barabara kupitika kwa shida, ikiwemo barabara ya Msasani ambapo watumiaji wa barabara hiyo wamesema toka mvua zilipoanza kunyesha baadhi ya magari yanashindwa kupita kutokana na maji kutuama katikati ya barabara, na hivyo wakati mwingine yanazimika katikati ya barabara kutokana na maji kukosa mwelekeo.
Ya mtazamaji wa ITV, je, watumiaji wa barabara hii ya Msasani wanazungumziaje hii hali?
Kipindi cha usiku ni hatari, kwa sababu hata gari ikizimika, kwa sababu yale maji, abiria wanashindwa kushuka kuendekea labda kazini. Naona bwana, kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Na tunachoomba hivi kuswali, tungepata mitaro ya maji kama barabara nyingine kama za Manzese, ingawa kidogo afadhali.
Tunaweza kusema sisi kama wananchi, serikali nayo tutazamie kwa upande mwingine. Ipo serikali za vijiji, zipo serikali kuu, iangalie hali yenyewe sio nzuri, sio nzuri kwa ujumla. Kwa sisi sasa watu watembea kwa mguu, hata magari yenyewe yanagoma mpaka tutapata sababu ya kuwasukuma, au wasipopita hapa wanapita sehemu nyingine tena.
Kwa kule watu wengine wanaziba, wengine wanafungua huku, maji inakuwa inarudi barabarani na kuwa sio nzuri. Ndani ya hapa ndani wa maji anatoka anakuja barabarani. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ipige jicho hapa iweze kututolea hata mfereji ya kupeleka kuunganisha na mifereji mingine iweze kuondoka hii maji.
Baadhi ya wafanyabiashara wamesema licha ya uwepo wa makubaliano ya kuondolewa kwa vikwazo vya kibiashara visivyokuwa na kikodi katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini bado wafanyabiashara wa Tanzania wamekuwa wakikumbana na vikwazo hivyo katika eneo la ubora wa bidhaa, nyaraka na katika fursa za kutangaza biashara zao katika nchi wanachama wa jumuiya.
Kuna vikwazo ambavyo tunavijua vipo Kenya, hasa Kenya, vya kuhamasisha au kuwashtua baadhi ya taasisi au hata viwanda kuambia, nyinyi mnanunua, mkinunua bidhaa ya Tanzania hapa tukiikuta kwenye duka lako hatukupi license. Lakini hii haiko documented. La, mara nyingi hii imetumika kama ni kikwazo kikubwa zaidi kuliko hata hivyo vikwazo ambavyo tunavijua.
Kuna watu ambao kwa namna fulani wanapenda sana vitu vifanyike kimaficho maficho, lakini wana biashara zao kwenye magari hayo ya IT. Kwa hivyo vikwazo ndio tunapokumbana navyo kwamba watu wanataka kusafirisha mizigo kupitia magari ya IT, hata mpaka na wahamiaji haramu.
Kwa kipindi cha miaka 10 takriban vikwazo 174 ikiwa ni sawa na asilimia 75 ya vikwazo vimeweza kuondolewa ndani ya Jumuiya ya Mashariki. Aidha, naomba tena kwa wale wafanyabiashara watakaokuwa wanakutana na vikwazo mbalimbali vya kibiashara, msisite kuwasiliana na Wizara ya Viwanda kwa ajili ya utatuzi wa haraka kuhusu hizi changamoto.
Na serikali imesema imetoa shilingi bilioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa barabara Kigamboni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amesema tayari fedha hizo zimeshatolewa kiasi cha shilingi bilioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami.
Na barabara hiyo ndio itakuwa barabara ya Mwarobaini. Kwa Kigamboni hamtakuwa na mateso tena ya barabara. Na haya yote anayafanya kwa mapenzi mema, kwani mji huu ni moja ya miji ambayo anaitegemea kwa miji mizuri iliyopangika. Ni wasitu na Kigamboni sasa hivi msikubali kuuzauza viwanja ovyo, sababu Kigamboni ndio itakuja kuwa posh area ya Tanzania. Lakini la pili, msikubali kujenga bila kuwa na vibali, ili mwende sambamba na master plan ya mji wenu.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Kumekucha Kishindo na Maulidi Kambaya kinafuata muda mfupi ujao.